Na mtazamaji wa Global TV Online, siku nyingine tena, leo ikiwa ni Mei 28 mwaka 2020. Wakati dunia nzima ikiendelea kupambana na janga la corona na ikiwemo Tanzania pia ikiwa inaendelea kupambana na janga la corona, lakini bado mambo mengine hatujaweka pembeni. Leo Mei 28 ni siku ya hedhi duniani. Kwa hiyo tukaona si vibaya tukamtafuta mdau akaweza kuzungumza na wakina mama au tuseme wanawake kwa ujumla, mabinti na wakina mama kuhusiana na hedhi salama. Pembeni yangu hapa ninaye mdau ambaye anaweza akajitambulisha jina lake ni nani na ni kwa namna gani basi wamejipanga kuweza kuhakikisha wanawafikia mabinti wote na akina mama kueleza elimu juu ya hedhi salama. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Oliver Kavishe, ni afisa wa mawasiliano na mtandao Tawasanet. Tawasanet ni kifupi cha Tanzania Water and Sanitation Network. Ni network ya wadau wanaojihusisha na masuala ya maji na usafi wa mazingira. Na kwenye masuala ya wash, maji na usafi wa mazingira, MHM ya masuala ya hedhi hatujayaacha nyuma, ni part and parcel ya wash, tukihakikisha kwamba mwanamke anakuwa anakumbukwa akiwa katika siku zake, kumtengenezea mazingira yaliyo safi na salama kwa ajili ya kumsaidia yeye awe comfortable katika kipindi chake chote atakachokuwa katika siku zake.
Lakini naweza nikauliza kitu kimoja hapa, kwa nini basi ikawa Mei 28? Kwa nini isiwe Disemba, April, Machi?
Ni Mei 28 kwa sababu ya mzunguko wa siku za wanawake wengi ni siku 28. Kwa hiyo tukaona tulichukue hilo hilo na kuadhimisha siku hiyo ya Mei 28.
Sawa. Na lengo hasa la hedhi salama ni nini?
Lengo kabisa la hedhi salama ni kuhakikisha kwamba wanawake wanapata hedhi salama ili kuwasaidia waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii, hata kwa ajili ya uchumi wa taifa kwa ujumla. Kama tukiwatengenezea mazingira salama wakawa na hedhi iliyo salama, mtu mwingine anaweza akajiuliza hedhi salama ni nini? Hedhi salama ni kile kitendo cha mwanamke akiwa katika siku zake kuweza kupata vitu vya muhimu ili kuweza kujikidhi sawasawa, ikiwemo pamoja na maji tiririka yapatikane yaliyo safi kwa ajili ya kujisafisha, sabuni, lakini awe kuna chumba maalum kwa ajili ya kujistiri, lakini vile vile kuwe kuna pedi, upatikanaji wa pedi pia uwe ni wa kupatikana kwa kirahisi katika affordable. Hiyo ndo maana ya hedhi salama, vitu vya muhimu ambavyo mwanamke anavihitaji ili aweze kuwa katika siku zake bila kuwa na shida na bila kukwama katika kushiriki, kama ni binti katika masomo yake, lakini kama ni mfanyakazi vile vile aweze kufanya kazi zake akiwa amejiamini.
Lakini Oliver, ukizungumzia hedhi salama kwa dada ambao tuko mjini, nikijiweka na mimi, upatikanaji wa pedi sio kitu kigumu. Lakini sasa kuna wale ndugu zetu ambao wapo vijijini, yani interior kweli kweli, hata magari yanaweza yasifike. Kwa wale wa kule hedhi salama wanaweza wakajisitiri vipi? Maana kuna ile wanasema sijui wanatumia mabumzi, sijui wanatumia ngozi za ng'ombe, kuna vitu mbalimbali ambavyo wanatumia. Je, vile vina usalama?
Havina usalama sana, ndio maana tunaendelea kupiga kelele na kuhamasisha serikali kupunguza bei za hizi product ili kila mtoto wa kike aweze kuafford. Tunashukuru wadau wanaendelea kupiga kelele na tunaendelea kusikilizwa, lakini vile vile tunaendelea kutumia media kuelimisha, lakini vile vile tumejitahidi sana kuingiza hata masuala kwenye mitaala ya elimu ili watoto wawe na education ambayo elimu ambayo ni nzuri, ambayo itawasaidia kujitambua lakini pia kujikidhi, hasa katika hata mambo ya elimu hadi vijijini. Na ndio ambacho tunakipigania sana kama wadau.
Labda kuna vijiji ambavyo mmeshaweza kuvifikia kwa ajili ya kutoa elimu ya hedhi salama hapa nchini Tanzania. Yani hata kama vipo kwenye mikoa ya karibu, lakini kwa kiasi fulani mmeshavifikia.
Ndio, tunafanya hivyo sana na matukio mengi watu tunajitahidi sana kuyafanya na kuwasaidia hata pedi na kuwapa elimu. Yes.
Kwa hiyo mmefikia vijiji vingapi mpaka sasa? Yani ni au kama sio vijiji basi kwa hesabu mmeshaweza kuwafikia mabinti wangapi at least wakapata hii elimu na wakaweza kugaiwa vifaa vya kujistiri?
Siwezi kusema idadi, siwezi kuwa na idadi kamili, lakini ni wengi. Ni wengi, lakini bado si sana, kwa sababu pia utafiti uliofanywa na NIMR bado inaonyesha kwamba namba bado. Ndio maana bado tunaendelea kusema kwamba bado tuna kazi kubwa. Tumefanya lakini bado tunaendelea kufanya. Tukisema tuna kazi kubwa tunamaanisha kwamba tukiangalia utafiti wa NIMR wanasema asilimia 60 tu, asilimia 60, sio asilimia 60 tu, ni asilimia 60 ya wanawake hawawezi kukidhi kupata pedi wakiwa katika kipindi chao. Lakini wanasema pia asilimia 17 hawana Uwezo, hawana elimu kuhusu masuala ya asilimia 17 ya shule zote ambazo kwa utafiti uliofanyika hazina uchumba maalum kwa ajili ya kumstiri mtoto wa kike akiwa katika kipindi chake. Lakini asilimia 28 ya wanawake au wadada hawana elimu, ndo wana elimu ya kutosha. Kwa hiyo tunaona bado tuna mwendo. Tumefanya lakini bado tuna mwendo na tunahitaji kufanya zaidi. Lakini yote haya yatawezekana tukipata ushirikiano pia ya jamii kwa ujumla. Si swala la mwanamke tu, hata jamii yote kwa ujumla. Nikimaanisha hata wanaume pia wanatakiwa kushiriki. Unasema tutashirikije wakati sisi hatu menstruate? Utashiriki kwa kumsaidia mtoto wa kike. Kama wewe ni baba wa familia, ni vizuri pia ukajua kwamba nina mabinti au wanawake kuna wanao menstruate. Nikimaanisha kwamba utakuwa unawasupport hata katika bajeti zao, katika mambo yao utakuwa unawasupport, lakini vile vile utatengeneza mazingira ambayo ni rafiki ili akiwa katika kipindi chake asijisikie aibu au kujificha au asikwame katika shughuli zake za kila siku. Lakini vile vile hata kama uko katika ngazi ya juu, nikimaanisha kwamba unaweza ukafanya uchechemuzi katika level ya taifa, unaweza vile vile ukasaidia kuleta sera na kushawishi serikali katika masuala yanayowasaidia wanawake waweze kupata vifaa vyao na mazingira ambayo watawasaidia katika kipindi chao chote wakiwa katika mizunguko yao ya siku zao za hedhi.
Sawa, hilo ni jambo zuri, lakini kwa upande mwingine labda kuna programu yoyote ambayo mmeianzisha ya kuhamasisha hedhi salama, kwa sababu tofauti tu na kuongea, mnaweza mkawa kuna kitu maalum ambacho mmekianzisha kinachoweza kusikika kwa jamii kikasambaa maeneo mbalimbali, kikawa kinahamasisha zaidi kuhusu hedhi salama.
Nikisema kwamba tumeanzisha, tunafanya vitu vingi. Nikimaanisha kwamba hata sasa hivi kwa tunatengeneza strategic plan kwa ajili ya kuisaidia Wizara ya Elimu kujua kwamba shida zipo wapi na wafanye, I mean Wizara ya Afya waweze kujua kwamba shida ipo wapi na waanzie wapi. Lakini vile vile tunafanya kazi na wadau wengi. Nikimaanisha pia tunajitahidi sana pia mitaala ya elimu iweze kuingiza masuala ya afya ya uzazi kipo pamoja na masuala ya hedhi salama, ili mtoto huyo awe na elimu stahiki na aweze kujitambua sawa sawa. Lakini vile vile tunapiga kelele pia kuhamasisha jamii kwa jumla, ikiwemo na wanaume nao wajue masuala haya, tukimaanisha kwamba waweze kuwasaidia watoto wa kike pia wanapokuwa katika siku zao. Mwanaume akiwepo akiwa na yeye anashiriki kikamilifu na akajua kwamba hawa wana menstruate, tunatakiwa kuwasupport, kuwasaidia, atakuwa vile vile anamsupport. Ingemaanisha atakuwa anaweza hata kumpa pesa kama ni mtoto wake wa kike akaweza akanunue, anaweza akawa anaandalia naye mazingira, atakajua kwamba hapa lazima niweke chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike wakiwa na menstruate waweze kuwa comfortable na katika wasidisturb shughuli zao za kila siku.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 8613829721 527.